Ziara ya Rais William Ruto katika kaunti za Mlima Kenya iling'oa nanga katika eneo la Githurai, kaunti ya Kiambu.
Aitũ mũriega mwathani agocwo.
Ziara hii na ambayo msingi mkuu ulikuwa ni kuzindua maendeleo, ilisheheni siasa za mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio. Rais William Ruto akishikilia kuwa katu hatakubali vitisho kutoka kwa wanaazimio, hasa kuhusu anachokitaja kuwa nusu mkate.
Sisi ni nchi ya amani na hivyo ndivyo tutakaa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Maneno hiyo ingine yote, na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena, haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu.
Basi wale wengine wakome, kwa sababu juhudi ya Mheshimiwa Ruto saa hii kama rais ni kufufua na kurekebisha uchumi wa taifa la Kenya. Tushikane, tutembee pamoja na tudumishe amani.
Usemi huu uliungwa mkono na baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya, hapa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akipendekeza kuwa hawataki mazungumzo. Semi hizi zikionekana kuchochewa na minong'ono iliyoko kuhusu nafasi ya viongozi wa Mlima Kenya iwapo kutakuwa na maelewano baina ya serikali na upinzani.
Na huyu rais sisi tunakaa na yeye pale, mtu yeyote atajaribu kucheza na yeye, mimi na hao Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, huyu King'ara, tumekaa chonjo.
Venye watu wa Kiambu na Githurai wanasema mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, hiyo hata hiyo kitu wanaita inclusivity. Inclusivity is another name ya handshake, na nimewaambia nikiongoza mimi naenda hapo kuwaambia nusu mkate na handshake hakuna.
Mimi nataka nitume ujumbe kwa wale wapinzani wetu. Sisi kama Kenya Kwanza hatutaallow kitu inaitwa handshake. Hakuna watu wataingia katika serikali kwa dirisha. Hakuna watu watavuja dirisha waingie kwa serikali. Na hata hiyo dialogue, Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba kwa sababu nimesikiza hawa watu wadosi wetu, wewe wachana na hiyo dialogue, tufanye kazi, Kenya iende mbele.
Haya yanajia wakati ambao rais alizindua baadhi ya miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa soko nyingine eneo la Githurai na miradi ya maji.
Na niwaambie wana Kiambu, huo mradi wa soko, Your Excellency, phase 2 tutafanya hapa, na vijana wenye umetuahidi watapata kazi, vijana wa hapa. Maji, Your Excellency, hapa maji, Your Excellency, kule mbele tumekuwa na shida. Tunasema asanti kwa hiyo maji umetuletea.
Nimeambia Waziri Alice Wahome na yuko hapa ya kwamba sasa tumepata milioni ingine 500 ya kupeleka maji katika manyumba ya wananchi katika sehemu hii ya Githurai na sehemu ya Mwiki na sehemu ya Mwihoko, kwa sababu tunataka kila mwananchi apate maji kwake.